Asante wewe.
Wewe.
Wacha uloya hapa. Asante sana Mr. Speaker. Mi naitwa ORIA TB Mr. Speaker, incoming senator wa Siaya County 2027. Oburu amechoka na alinipigia simu jana Mr. Speaker, eti 2027 ni mbali. Niende nyumbani December. So nitaenda December tuongee naye nikuwe senator Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukikuja kwa hii ground Mr. Speaker, ongea kitu ina make sense. Ongea kitu hata mamaka akiona nyumbani atasema kweli mtoto yangu anitumianga hata ya askari lakini anaongea sense.
Bwana, Kelele hapo nyuma.
Unasikia? So Mr. Speaker, tuseme vitu zenye zina make sense hapa. Tusiseme vitu ya kufurahisha watu hapa. Kenya inaelekea mahali pabaya na Kenya iko mahali pabaya. Wewe ukikuja hapa unasema vitu zako Mr. Speaker. So nataka kusema hivi.
Order, member akikuja hapa anasema vitu zake. Sio Mr. Speaker.
Wewe ndio unawacha wanasema hizo vitu.
Hata wewe unasema zako.
So nataka kusema hivi. Point number 1 ya kwamba William Samoei Ruto amesema wezi wakienda pale kwa police station, pale supermarket, pale wapi uchapwe mguu risasi. Kwanza hiyo Ruto hataki tu kusema direct. Ruto aseme tu direct ya kwamba amepeana order shoot to kill. Hakuna venye police atachukua time yake. Unajua mguu ni ndogo kuliko kichwa. Hata police, eti wewe ni police uko na bunduki, eti una nini mguu na kichwa iko hapa, kichwa ni kubwa. Atachapa kichwa. So hakuna mambo ya mguu. Mjue tu nyinyi mtachapwa kichwa Na uanguke chini.
Mkiiba. Mkiiba.
Na pia mimi nataka the same same Ruto venye amesema watu wachapwe mguu risasi. Pia mimi nataka kuambia maGen Zs, mukienda kuiba musichome lakini muibe. Sasa ikuwe 10 to 10. Musichome lakini muibe hizo vitu. Hakuna venye president anatoa reckless statement eti tupigwe risasi. Ya nini sasa?
Uko na mali ya kuibiwa.
So mi sina mali ya kuibiwa, si wanajua mali wanaibia. So mi ningependa kuambia Wakenya, it's high time sisi kama Wakenya tusimame pamoja, tuungane, tutoe hii serikali. Mi najuanga hata nikiongea hapa najuanga Ruto kutoka ni ngumu,
Tutajaribu.
Lakini atatoka. We piga tu makofi na hata idea una. Kutoka na atatoka. Kutoka atatoka. The moment we are very angry with William Samoei Ruto, atatoka. Na mimi nataka kuambia, unajua power belongs only to us. Power belongs to people. In Bangladesh, Mr. Speaker, president alikuwa dictator na watu walitoka nje. Watu kutoka nje wakafanya maandamano, waka protest. Wakatoa president yao kwa country yake. The same same thing tutafanya hapa Kenya. William Ruto tutaandamana hadi yeye mwenyewe aseme anatoka Kenya anaenda Uganda. Aenda kae na Museveni mu Uganda. Tumechoka. Sasa hii William Ruto ametoa hiyo statement, unakuja hapa unachangia hiyo statement, unasema Ruto amesema kitu mzuri. Remember, hakuna mtoto ya Kimani Ichung'wah utaona amepigwa risasi.
Kama ameiba.
Hakuna mtoto ya Rigathi Gachagua utaona amepigwa risasi. Utakuja hapa eti Mr. Speaker, nimepoteza kazini wangu amepigwa risasi. Ni hao maskini ndio watapigwa risasi. Na we ni maskini, we pia unachangia hiyo kitu. Lazima muangalie mbele. Mimi hakuna siku nitarudia hii serikali ya William Samoei Ruto. Hata kama inaweza fanya babangu anifukuze kwake, heri nitoke kwake. Nikuwe refugee. Siwezi kubali. Serikali yenye hata saa hii kuna mtoto wa 12 years ameuliwa. Hizo muwezi ongelea mkikuja hapa. Boniface alikuwa anauza mask. Mamake ndio ule analia kwa TV. Amuku kwa mnaweza sema hizo vitu hapa. Alipigwa risasi kwa nini? Kwa sababu wako kwa power na wako na hiyo bunduki, ndio maana wanaweza kukupiga risasi. Unapiga mtu mwenye ako armless risasi na we uko armed. Mimi nilikuwa nikuwe polisi. Lakini juu ya hizo ujinga siwezi kuwa polisi. Siwezi kuwa polisi. Mimi sasa ningekuwa nashika watu hapa ovyo ovyo sana. Lakini siwezi juu ya hizo ujinga, mimi siwezi kuwa polisi. Heri nikuwe hata mwanajeshi.
Hey, mwanajeshi mtu acheki, akicheka ni mtu ako down. Hey, heri ndikuwe hivyo. Na ningekuwa mwanajeshi hakuna mtu angekuwa anakuja hapa anasema Ruto the father, Raila the son atibim. Hakuna. Huwezi. Huwezi. So mi nataka kuambia mavijana. Nataka kuambia mavijana. Sisi wenye tunaongeanga hapa, unajua kuna call. Kuna call, kuna ule anaongea watu wanapiga tu siasa. Kuna ule anaongea yeye amefanya political and science. So ukiongea hapa kuna two different things. Na hata sisi wenye tunaongea hapa, one day ORIA akikufa, mtoto wangu atasema kweli baba yangu alikufa na umri chache, lakini alikuwa anapigania Kenya. So akiona mtoto wa nywele sauce, mtoto wa nywele sauce atasema kumbe babangu alikuwa tu kumbafu hivi. Kenya inaharibika, Kenya inaharibika. Yeye anakuja kwa TV eti Raila the father, Ruto man. So hizo ni vitu lazima tuangalie. Hizo ni vitu lazima tuangalie. Najua hii inawauma ndio maana unasema time. Lakini mimi hata kama mtaninyima time, lakini stand yangu ita remain the same. Ya kwamba hata Ruto kama utarudi 2027 ni kimungu Mungu tu kibahati. Na Ruto hata tukikutoa 2027 pia ni miujiza. Kwa wewe sio mtu wa kutoka ovyo ovyo. Lakini utatoka. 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 Utatoka.
Ni muujiza.
Tumechoka. Tumechoka. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka kusema, unajua leo ni tarehe ngapi? Sunday ilikuwa tarehe ngapi? Na mulisema Ruto ya kwamba Ruto amejenga kanisa pale State House. Na mimi nikasimama hapa nikasema kama kweli wewe ni genuine supporter wa William Samoei Ruto, vaa suti yako na kiatu ulinunua pale Muthurwa, eti unaenda State House kuomba. Nione hata kama utanusia hiyo gate. Hauna V8 na unatembea crack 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 eti unaenda kuomba. Utaulizwa Soweto kuna kanisa. Utaulizwa hivyo. So nyinyi sio masapota wa William Samoei Ruto, ni njaa mko nayo. Na hiyo njaa tutatoa 2027. Lazima mchanuke. 20 after 2027 na mtakaa hapa. Eti bado mnaniangalia hapa. 2027 president mwenye ataingia tuta make sure amepatia mavijana kazi wote. Government ni kitu kubwa sana yenye iko na power na mandate ya kupatia watu wote kazi ama kuandikia Wakenya pesa. Kwani Wakenya wako ngapi? 54 million ama 55. Ni watu wadogo sana kwa government. Revenue wanachukua ni pesa mingi sana. So nini nataka kuambia ya kwamba 2027 mjaliwa, kama tutafika, Ruto tunajua utatoka kwa miujiza. Mimi Ruto akitoka, sasa nataka kuuliza swali hapa. Nani anajua the oldest country in Africa? Nani anajua? Venye mumenyamaza hivyo ndio venye mtanyamaza Ruto akitoka. Asante Mr. Speaker.